Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Sikia watu wanajadili mbunge kwamba wakimuuliza mbunge hajaleta maendeleo, wanasema ameleta maendeleo, isipokuwa kwa nini humtaki mbunge wako? Tunataka kutawala. Narudia hivi, labda kama sio mimi David Ernest Silinde, naongea kwa kujiamini, narudia tena, labda kama sio mimi, hatutaruhusu mtu yoyote anayetafuta uongozi kwa maslahi yake binafsi, hatutaruhusu kabisa. Lazima tukiwa tunajiamini tuwe na uwezo wa kukemea watu wote waovu. Na ukija kugombea hapa Tunduma kwenye nafasi yoyote, iwe ni serikali ya mtaa, iwe ni udiwani, iwe ni ubunge, tutakuchambua. Zamani ulikuwa vipi? Ulifanya nini? Unataka kufanya nini? Tutawaeleza wananchi, wananchi watakupima unafaa ama ufai. Hakuna lugha nyepesi ya kuzungumza kwa mtu ambaye hafai kuwa kiongozi. Hatuko hapa na hatuko tayari kubeba mtu yoyote asiyekuwa na sifa za kiuongozi. Narudia tena, Chama cha Mapinduzi ni moja ya vyama bora kabisa Afrika, chama kinachoheshimu misingi ya katiba na sheria, chama kinachoheshimu demokrasia. Lakini chama hiki lazima sisi wanachama wake tukilinde kwa wivu mkubwa, kwa kuheshimu na kuteua viongozi wanaokubalika na wananchi. Hilo halikwepeki. Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kila wakati, CCM tuchague viongozi wanaokubalika kwa wananchi. Hatutakuwa tayari kutafuta mtu wa kumpaka mafuta ili aonekane ameng'aa. Hatuko tayari. Kwa hiyo yoyote anayejipima kwamba anatosha kuwa kiongozi anaruhusiwa kugombea, lakini chama kitapitisha mchakato wake na kupitisha viongozi bora, si ndio jamani? Kwa hiyo nimeona niweke vizuri ili mjue ubora wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kazi hii nzuri iliyofanyika, unafikiri kuna chama cha upinzani kinaweza kutushinda hapa? Mnafikiri kuna chama kinaweza kutushinda hapa? Hapa ni ile tu anachukua anaweka wa. Ndio mambo yanayokwenda hapa. Tunakwenda kubeba mitaa yote 71, haina mjadala. Na wale wa upande mwingine wanajua shughuli yangu, wanajua, ndio maana wanaogopa mziki huu. Nasema hivi, kama ni wa kiume wameingia cha kike, na kama ni wa kike wameingia cha kiume. Sawa sawa jamani. Hatuna mpango wowote wa kupoteza kata yoyote kwenye mji wa Tunduma. Hatuna mpango wowote wa kupoteza mtaa wowote kwenye mji wa Tunduma. Kwanza tunaona uchaguzi unachelewa. Mnanielewa jamani eh? Ili tumalize tufanye kazi. Tunaona unachelewa kweli. Yaani mimi kila nikilala naota uchaguzi, uchaguzi unachelewa. Kwa hiyo na nyinyi ambao mnataka kujiunga na hii kazi, karibuni tujiunge pamoja, tulisukume gurudumu kupitia Chama cha Mapinduzi, tukalete maendeleo kwa wananchi wote. Sawa jamani? Mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mtaa. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mwezi wa 11. Kila mwananchi anapaswa ashiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Na nyinyi wananchi mtusaidie kuchagua viongozi wazuri watakaotusaidia miaka mingine mitano. Mwakani kuna uchaguzi mkuu. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Daftari la wapiga kura limeanza kuboreshwa. Safari hii tume ya uchaguzi wanaboresha daftari kwa awamu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, Itakavyofika kanda ya kwetu, jitokezeni kuboresha daftari la wapiga kura. Usipoboresha taarifa zako, manake utakuwa na haki ya kusikiliza, lakini hautakuwa na haki ya kuchagua kiongozi unayemtaka na mzuri. Kwa hiyo ni vizuri na ni wajibu wetu kuhamasisha kila mwananchi kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ambaye utatusaidia kupata viongozi watakaotusaidia mbele ya safari. Sawa jamani? Na mwisho, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu. Nataka niseme jambo moja. Mheshimiwa Rais alichukua nchi wakati tumefiwa na rais aliyetangulia. Mama aliahidi atatekeleza ahadi zote zilizoachwa na mtangulizi wake. Mheshimiwa Rais amefanya hivyo. Kwenye upande wa shirika la ndege, Mheshimiwa Rais amemaliza kununua karibu ndege zote ambazo mtangulizi wake alitaka kufanya. Kwenye upande wa reli ya kisasa, Mheshimiwa Rais leo tunavyozungumza, treni inatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa muda wa masaa 3. Treni ya kisasa inafika Dodoma. Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi ya mtu aliyetangulia. Mheshimiwa Rais kuhusu mradi wa umeme Stiegler's Gorge, Mheshimiwa Rais ameuendeleza ule mradi. Leo tunavyozungumza umeongeza umeme zaidi ya megawati 433 katika gridi ya taifa. Kazi aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mama wa wanyongwe, kwenye upande wa uchumi wa kawaida amewawezesha wakulima, wafanyabiashara wa shughuli za kilimo kwa kuweka ruzuku katika pembejeo hususan mbolea. Leo kila mwananchi, bila kujali itikadi ya chama chako cha siasa, bila kujali wewe una dini gani, bila kujali wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wote mna haki sawa ya kupata mbolea ya ruzuku. Hii ni kazi aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kama mama ameweza, na niwaambie moja ya bahati kubwa tuliyopata kwa mama, ameamini sana vijana kumsaidia kazi. Kwa nini Mheshimiwa Rais tusimuunge mkono ili miaka mingine mitano aweze kutusaidia kuongoza taifa letu?
Tena tena twende.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.